Wale wote ambao ni wanafiki wa kisiasa wanakatwa vichwa vyao kama zinavyokatwa ndimu za kuwekwa kwenye mchuzi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Mwirani yuko very strong katika kupambana na adui wa ndani na adui wa nje. Lugha hiyo inaonyesha kwamba Mwirani hawezi kusalenda vita dhidi ya Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Mwirani anapo mahala pa kupapiga ambako kwake ni rahisi zaidi.
Mfuatiliaji wa Battle, ni wakati mwingine tena, na leo tunaye Dr. Sulle, tuzungumze naye. Yapo mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi tutagusia kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, ambapo tunaona ule mgogoro ambao ulitulia kidogo kama umeanza kurudi upya. Sheikh Dr. Sulle, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Naona huko Mashariki ya Kati kumeanza tena kupamba moto.
Mashariki ya Kati kunaendelea, isipokuwa mazingira. Mazingira ndiyo ambayo yanafanya kuna wakati kupoe kidogo, kuna wakati kuendelee, lakini Mashariki ya Kati moto bado unawaka. Naam. Bado.
Unadhani ni kitu gani ambacho bado kinaendelea kufanya vita hii iendelee kusimama au iendelee kuonekana? Unadhani kitu gani kinashindikana kumaliza mgogoro huu?
Kwanza lazima tujue sababu ya vita, mazingira ya vita na matokeo ya vita. Haya mambo matatu ni vitu muhimu sana kujua. Sababu ya vita, mazingira ya vita na matokeo ya vita. Haya mambo matatu ni muhimu sana. Sababu ya vita ni Marekani kumpiga Muirani akiwa anatumikia maamuzi ya bwana wake, kwa sababu Marekani ni kibaraka wa Israeli. Walitengeneza mazingira ya kuipiga Irani wakati wakiwa katika mazungumzo. Wataalamu wa kijeshi wa Marekani na washauri wa mambo ya kijeshi wa Marekani walimdanganya Donald Trump kwa ushawishi wa Mayahudi. Waisraeli wanaamini usalama wao ni mdogo endapo duniani kuna taifa linatawala Kiislamu. Narudia hicho kipande. Muisraeli anaamini duniani ikitokea kuna taifa linatawaliwa Kiislamu, usalama wake Muisraeli unakuwa mdogo, kwa sababu adui namba moja wa Uislamu ni Myahudi. Wala tardha anka alyahudi wala naswara, hawatakuwa radhi na Mayahudi. Adui namba moja wa Uislamu ni Myahudi. Hiyo ndo Qur'ani inavyosema. Na madhari muongozo wa Uislamu ni Qur'ani. Dola yoyote ya Kiislamu duniani haitaridhia kumuona Myahudi anaishi salama huku akiwa anatesa watu wengine. Kwa sababu kumbuka, Myahudi amewatesa wa Palestina kwa miaka mingi. Kwa hiyo amejitengenezea mazingira ya uadui, kwa sababu more than 60% ya Wapalestina ni Waislamu, labda kipande kidogo ndo sio Waislamu. Kwa maana hiyo, kitu alichokifanya Myahudi na anachoendelea kukifanya Myahudi maeneo mbalimbali katika mataifa ima ya yenye Waislamu wengi hata kama si ya Kiislamu, kinapelekea Myahudi kutengeneza uadui na Waislamu popote alipo duniani. Kwa hiyo Myahudi anapoona dola ya Kiislamu inachanua na kuchipua mfano wa Irani, yeye anaona kwamba maisha yake na ustawi wa usalama wake unazidi kuporomoka. Kwa hiyo mara nyingi anatengeneza lugha mbaya. Taifa hilo atalitengenezea jina baya ili kulihalalishia kipigo na kulisambaratisha. Amefanya mfano huu kwa Saddam Hussein, amefanya mfano huu kwa Muammar Gaddafi, amefanya mfano huu kwa Al-Bashir wa Sudani. Huwezi kukuta Myahudi anapigana na nchi zenye Wakristo wengi.
Kwa nini hawezi kupigana na nchi zenye Wakristo wengi? Hizo hana mashaka nazo.
Ukristo hauna madhara kwa Uyahudi. Wakristo hawana madhara kwa Mayahudi. Wenye madhara kwao ni Waislamu na Uislamu ndo wenye madhara kwao. Sasa basi, kwa muktadha huu, Marekani kwa kuwa ni kibaraka wa Israeli, kwa sababu Marekani anafaidika kwa teknolojia kutoka kwa wataalamu wa teknolojia wa Israeli, Kwa sababu mpaka leo bado Waisraeli wanaongoza kuwa moja ya taifa ambalo lina nguvu kubwa ya teknolojia. Hii inatokana na Waislamu kuto kuitumia Qur'ani vizuri. Lau Waislamu wangeitumia Qur'ani vizuri, taifa linaloongoza kwa teknolojia lingekuwa Waislamu. Lakini kwa kuwa Waislamu hawaitumii Qur'ani vizuri kwa umoja wao na nafasi yao, bado Mayahudi wanasimama kwa kutumia ile ile akili ya awali ya matumizi ya Torati na matumizi ya Qur'ani katika teknolojia. Nimeeleweka sawa sawa? Kwa kuwa Marekani anafaidika na teknolojia inayoandaliwa na Mwisraeli kwa kumfanya leo kuwa taifa kubwa lenye teknolojia kubwa duniani, Marekani yuko tayari kumlinda Mwisraeli kwa gharama yoyote. Waisraeli walipoona athari yao inakuwa kubwa kwa kuachwa Muirani akiendelea kugrow Muirani, wao usalama wao utakuwa mkubwa, waliishawishi Marekani kuipiga Israeli. Wakasahau kwamba Irani ikipigwa kwa kushirikiana na Marekani, atakachofanya Muirani ni kupiga kila mahala kwenye bezi ya jeshi la Kimarekani. Kambi za Kimarekani katika nchi za Kiarabu ziko karibu 33. Bezi za Kimarekani ziko karibu 33 katika nchi za Kiarabu. Muirani akipiga bezi za Kimarekani katika nchi za Kiarabu, maana yake amewapiga na Waarabu. Mwarabu hataki shida, Mwarabu anataka kula bata, anataka amani, kwa sababu tajiri ana hela, anataka kufa aende peponi, hataki kufa kwa mazonge. Tumeelewana sawa sawa? Marekani alipoipiga Irani kupitia Muisraeli, Muirani anaamua kupiga bezi za Kimarekani kwa maksudi zilizo katika nchi ya Kiarabu. Maana yake anariski maisha ya Waarabu. Waarabu wanajiuliza, hivi sisi watu wetu wanakufa kwa maslahi ya nani? Jibu linakuwa Waarabu wanakufa kwa maslahi ya Myahudi, ambako yeye Mwarabu hafaidiki chochote kutoka kwa Myahudi. Kwa muktadha huo, tunakokwenda Mwarabu anaweza kutaka kuvunja mkataba wa kijeshi na Marekani ili kuwaacha raia wake huru salama, kwa sababu raia watafika mahali watasema, kwani nyinyi mnapigana huku, si tunapigwa kwa faida ya nani? Wataprotesti, watapinga, watapambana na serikali zao. Mwisho wa siku utakuwa na machafuko katika nchi za Kiarabu. Kulizuia hilo, lazima Mwarabu akae chini azungumze na Marekani, aachane na Muirani ili kuwapa nafuu nani? Waarabu. Kwa tendo hilo tu, mapigano aliyoanzisha Marekani dhidi ya Muirani inabidi atafute mbinu ya kuisitisha.
Ukiangalia shehe, unaona dalili za kuisha kwa mgogoro huu, kwa sababu tunaona kwamba karibuni siku ngapi hapa ulitulia, lakini tumeona jana, leo tumeona tayari kumeshaanza tena kule, na leo asubuhi nilikuwa naona taarifa kwamba Irani imefanikiwa kumuua moja ya jasusi wa Israeli. Umeona taarifa hiyo leo. Unaona kabisa mgogoro huu kwenda kuisha na Irani ikarejea katika maisha yake kama kawaida, mambo yakawa vizuri.
Mgogoro huu unaweza kuisha kwa sharti moja tu. Sharti la kwanza, Marekani afuate masharti yanayotaka wa Irani. Mfano, kuna jasusi mmoja alikamatwa, mwanajeshi nadhani mmoja wa Kimarekani alikamatwa. Marekani akatoa sharti akasema, ili tumwachie huyu, waachieni huru wa Palestina wote mliowaweka gerezani. Unajua ni jambo gumu sana. Kakamatwa Marekani, lakini waliokamatwa Israeli waachiwe huru, wa Palestina ndo waachiwe huru. Jambo ambalo Marekani akikubali sharti la Muirani amemdhalilisha Myahudi, lakini amejidhalilisha kwa dunia, kwa sababu juzi rais wa Marekani kwenye Twitter yake, mtandao wake wa X, anasema anakwenda kuifumua Irani na kuimaliza, na leo tuna siku ya 8 haijaisha. Zaidi ya yote, Muirani ndio anaonyesha nguvu kwa kupiga makambi za Kimarekani zilizopo katika nchi za Kiarabu, lakini anaendelea kuonyesha nguvu ya hata kuwakamata majasusi wa Kimarekani na Kiyahudi ambao wanakwenda kupambana na Muirani. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha taarifa alizopewa rais wa Marekani za usalama juu ya Irani na udhaifu wa Irani kijeshi ni taarifa za uongo kwanza, kwa sababu Muirani yuko strong na Marekani ameshaonyesha yuko strong. Ukifananisha na vita vilivyofanywa Iraki, vita vilivyotumika kwenda kufanywa pale Libya na vilivyofanywa kule nchini Sudani, Tofauti na kilichopo Irani. Kama unakumbuka wakati wamefariki wale viongozi wa Irani waliopigwa mabomu, kuna watu walikuwa wakishangilia. Wairani walikuwa wakishangilia, ni mapandikizi ya Kiyahudi na Kimarekani waliopelekwa pale. Walichokifanya Muirani aliwakamata wote na ameanza kuwakata na kuwachinja kama silesi za mkate mmoja mmoja. Leo hakuna mtu anapiga kelele tena pale, kwa sababu wale wote ambao ni wanafiki wa kisiasa wanakatwa vichwa vyao kama zinavyokatwa ndimu za kuwekwa kwenye mchuzi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Muirani yuko very strong katika kupambana na adui wa ndani na adui wa nje. Lugha hiyo inaonyesha kwamba Muirani hawezi kusalenda vita dhidi ya Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Muirani anapo mahala pa kupapiga ambako kwake ni rahisi zaidi. Wakati Marekani anaitazama Irani, Irani anatazama bezi za Kiarabu katika nchi za Kiarabu. Akitazama bezi za Kimarekani zilizo nchi katika nchi za Kiarabu, akipiga zile bezi, Marekani anaathirika zaidi. Kwa kuwa Marekani atatengeneza mahusiano mabaya na Mwarabu na hayuko tayari kuyatengeneza, inabidi Marekani atafute, aombe po, atafute namna ya kuimaliza vita. Ataimalizaje? Akubali masharti yote ya Muirani, jambo ambalo litadhalilisha taifa la Kimarekani. Hapa vita bado mbichi.
Hapa.